Kwa mara ya mwanzo kuja mtafuta kijana mwenzetu, lakini kwa bahati mbaya tukakuta maiti nyingine ambayo sio lengo ambayo tulijia. Tukatoa taarifa, askari kweli walikuja wakatupa support wakamchukua. Ilikuwa Jumamosi ya wiki ambayo imepita. Tulitegemea sasa askari watatupa support nyingine ya hichi kitu, lakini tukaona kima sio, nikamwambia sasa tukaitana tena jana. Tukasema bana, sisi kama bodaboda wale upo tena ndugu yetu, hatuna budi kumtafuta. Kwa hiyo tukapata maamuzi ya kuja tena leo. Yaani bodaboda zaidi ya 100 tumekubaliana, tumetoka kule, tumekuja kumtafuta kijana mwenzetu, tukagawanyika kwenye makundi. Kundi ambalo wameshuka huko chini, kwa bahati nzuri wamekuja mpeta harufu, wamekuja kucheki, tumekuta ndugu yetu. Hali ambayo tumekutana nayo kiukweli inasikitisha. Yaani amefungwa makamba, yaani hatujui mateso gani ambayo ameyapata, yaani kiukweli ameteseka.
Kwa hiyo kifupi tunachoomba sisi polisi wachukue majukumu yao, kwa sababu ukija kuangalia sisi hapa wengine sisi pikipiki za mabosi, polisi analipwa mshahara, hii kazi yake, lakini sisi ndio tuliyejitoa. Tunachoomba sisi tuwe na ushirikiano. Kama sisi wameamua, tumeamua kujitolea, wao wasijitolee kwa sababu gani? Hizi kazi ni za kwao. Hapa nazungumza leo kuna waliopotea, lakini mimi naamini watu wengia barabarani wala msituni kutafuta mpaka tujitolee sisi. Sasa naomba viongozi waliokuwa juu wakae nao wawaelekeze.
Sisi tunachoomba serikali, tuwe pamoja na vijana sisi wa bodaboda, tuwe kitu kimoja, tushirikiane. Tukitoa tatizo watusaidie, jamani tuna tatizo, na watu kae watuelimishe. Kuliko tumeenda kuomba tena. Tunashukuru mkuu wa kituo, tumeenda kuomba kibali ametupa, tumekuja tumempigia simu, anaonyesha ushirikiano, ila tunaomba tu serikali tushirikiane na sisi vijana, wasitudharau.
Sisi tumeumizwa sana na jambo hili, ikiwemo mimi na rafiki zangu hapa, kwa sababu tumeanza kucheza naye kutoka mdogo mpaka mkubwa, mpaka tunafanya hii kazi ya bodaboda wote hapa. Ni mtu wetu wa karibu, muda wote tupo naye.
Siku ya Alhamisi ndo ameondoka nyumbani kwenye saa 9, mimi sikuwepo siku yenyewe hiyo. Alikuwa ni dereva bodaboda. Nikasikia tu pale kijiweni akawapakia watu wawili akaondoka nao. Tangia siku hiyo hiyo hakurudi tena. Mimi nimekaa mpaka asubuhi nikajimu pwani. Mara kidogo nikapigiwa simu na kaka yake Sumai kusema baba Mudi mpaka sasa hivi hajarudi. Basi tulipokutana pale wana ndugu tukaenda kutoa ripoti kituo cha polisi. Basi pale nikapewa watu RB, nikaacha na namba ya simu, akamwambia aendelee kutafuta, endapo kama atarudi basi tutakuja kutoa taarifa. Ikawa anatafutwa na mabodaboda wenzie pamoja na kaka zake. Siku ya kwanza akapatikana mtu asiyekuwa ndiye. Leo ndo nikapigiwa simu ameonekana, ndo huyo ndugu yetu.
Kwa taarifa tulizonazo mpaka kufikia siku ya leo ni kwamba kuna madereva bodaboda watatu ambao wameuawa na kuporwa pikipiki zao. Tukio la kwanza ni kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2022 huko maeneo ya kijiji cha Hiari mkoa wa Mtwara viliokotwa viungo ambavyo vinadhaniwa kuwa ni vya binadamu. Viungo hivyo ni mifupa ya mbavu, ugoko na utumbo mdogo. Viungo hivyo vilidhaniwa kuwa ni vya mtu anayeitwa Kevin George Mbale. Huyu ni mwendesha pikipiki ambaye tangu tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2022 alitoweka. Mnamo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2022 majira ya saa 11 huko maeneo pori la Majengo lilipo katika wilaya na mkoa wa Mtwara, mwili wa mtu mmoja ambaye anadhaniwa kuwa ni Mohamed Juma uliokotwa katika eneo hilo ukiwa umechomwa na kitu chenye ncha kali eneo la sikio upande wa kulia, na pia alikuwa amefungwa kamba ya nguo shingoni pamoja na mikono kwa nyuma. Leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2022 pia tumepokea taarifa ya kupatikana kwa mwili wa mtu mmoja anayetambuliwa kwa jina la Mohamed Juma Mohamed ambaye pia ni mwendesha pikipiki mkazi wa Ligula C.